Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi alladhi wajaba lahu alwujud kama wajaba lahu sujud wa fadda minhu kullu mawjud المقدمين بصفات الجلال والجلال صفاته الواحدة الربوبية في الوحدانية بصفات الذات المتفضل بالصلاة النوالي والنوالي صلاته السميع البصير الخبير بجزئية الكلية المتعالى عنه عن كل ما تصورون. أما بعد, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tunaendelea darsa yetu kwa lengo la kupata faida tukiwa ndani ya mwezi wa Shaabani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa rehema zake, huruma yake, tufike pia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Allahumma amin.
Ndugu zangu, jambo lolote ukitaka kulifanya, jambo lolote ukitaka kulifanya, fatadabbara aqibatahu, kwanza lichunguze mwisho wake. Sawa? Umefika kwenye mji fulani ukamkuta imamu kwenye msikiti huo, pengine huyo imamu ilmu yake ni ndogo, sawa? Lakini wewe una alhamdulillah katika masala ya kiilmu, lakini watu wote pale mjini wanamkubali imamu wao, sawa? Wanamheshimu imamu wao, wanamthamini imamu wao. Alafu wewe kwa ile elimu yako ile ikawa haina nidhamu, ukaingia haraka na ukaona imamu huyu hafai na ukatengeneza mazingira ya kumpindua. Kwa waumini ambao wameshamkubali imamu wao na mheshimu imamu wao, utabaki salama? Na huwezi baki salama. Kwa nini hutobaki salama? Hutobaki salama kwa sababu umevunja utaratibu na hukufuata maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba idha arata an taf'ala amran fatadabbara aqibata. Ukitaka kufanya jambo lolote lile, kwanza ulichunguze mwisho wake lina kheri, mwisho wake lina shari. Huyu imamu nataka nimpindue, nimtoe katika mamlaka yake, katika madaraka yake. Je, kupitia hawa waumini jinsi walivyo, nitabaki salama? Tumeyasema fa in kana khairan famdi, ukiliona kwamba lina kheri jambo hilo basi lifanye, lakini baada ya kutafakari kwanza. Eleka vizuri. Ukiliona lina kheri ndani yake, baada ya kulitafakari, Mtume anasema famdi, lifanye. Wa in kana sharran, lakini ukiona kwamba jambo hili madhara yake ni makubwa, Jambo hili lina shari mbele. Mtume anasema fanta, liache mara moja. Eleka vizuri, liache mara moja. Umeamua atakuoa, ukaingia kwenye mji ambao sio kufu yako. Eleka vizuri. Kuna watu wanapenda kuoa, anaingia kwenye mji ambaye yule binti sio kufu yake, sio hadhi yake. Lazima uchunguze, mimi nitamuoa binti huyu, lakini wakati namuoa nitakuwa salama? Popote nitakuwa salama? Na kuna watu siku hizi, kuna lugha za vijana waita, kuna vijana lakini wana lugha zao. Kuna watu wanaitwa Mario. Sawa sawa, eh? Nafikiri mnafahamu lugha hizi. Unajua kana vijana kidogo unapata mambo. Kuna watu wanaitwa Mario. Sheikh, unajua Mario? Mario ni yule ambaye anaoa, anataka kuoa sehemu ambayo ina nafasi, alhamdulillah. Sawa sawa? Alafu yeye mwenyewe hana kitu. Lengo lake haoi kwa maana ya ibada, anaoa ili yule mwanamke awe msaada kwake. Sawa? Watu wa aina hiyo waitwa Mario, lugha za vijana. Na tunasikia vijana. Lazima uchunguze. Huyu mwanamke anamuoa, wazazi wake ni dhulati, ni watu wenye fedha. Lakini mimi nikimuoa mwanamke huyu, hii ndoa itasimama ama mimi nitakuwa ndio nimeolewa? Sheikh Rajab. Wasema nataka zuri. Mimi naoa. Lakini wakati naoa si hadhi yangu binti. Kama ni mtu mzima mwenzako si hadhi yako, maki huyu ana fedha na hivi na hivi. Sawa? Wewe unataka kuingia kwa lengo la kupata msaada. Hii ndoa lazima uchunguze kwamba mimi nitakapooa hii nyumba itakuwa utawala wa mwanamume ama utawala wake utakuwa mwanamke. Tumeyasema fa in kana khairan fadla. Ukiona kwamba jambo hili lina kheri sana mbeleni, basi Mtume asema lifanye jambo hili. Wa in kana sharran fantah. Lakini ukiona kwamba hii nyumba ndugu zangu hawataingia mundani, wazazi wangu hawataingia mundani, jamaa zangu, familia yangu hawataingia mundani. Kwa nini? Maana huyu mwanamama huyu lazima atajionyesha kwamba yeye ndio mmiliki. Sawa, nyumba yake, gari yake, mimi Mario. Sawa? Kula na kulana. Ukiona nyumba tayari itakuwa na sura hiyo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fanta, acha jambo hili. Nakazuri, eh? Kwa hiyo atafakuru huwa isti'malu ma'lumi li ma'rifati al-majhul. Kufikiria kitu ni kutumia ufahamu uliokuwa nao ili kujua yale ambayo usiyofahamu.
Lakini anasema bitariqi alqiyasi, kwa njia ya vipimo. Lazima upime kutumia akili yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ama kumwamrisha katika mambo mabaya. Nafahamika vizuri hapo. Kwa hiyo al-aqlu mizanu thabitun bima ladayhi min iktisab, akili ni mizani imara kulingana na material ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ndani ya akili. Lakini anasema wan-nafsu jamihatun qawaratun, lakini nafsi ni kitu jeuri, nafsi ni kitu chenye pupa. Nafsi ya mwanadamu hutaka ifanyikiwe haraka. Ndio maana leo unaona kuna watu wanaitwa wezi, kuna watu wanaitwa majambazi. Sasa yaani mtu akiangalia hivi anaona kwamba amechelewa katika mafanikio, ajira hana, mwelekeo pia hana, lakini bora aibe. Akifanikiwa atakuwa ametajirika. Hii ni kazi ya nafsi. La amarata bisui, inamwamrisha mwanadamu mambo mabaya sana. Baba Uthman, tuko wote.
Naam. Tuko pamoja.
Wa baina al-aqli wa nafsi min as-sarai wal mudafa'ati daimati, na kati ya akili na nafsi ya mwanadamu kuna magomvi na upinzani kwa muda mrefu. Wa baina al-aqli wa nafsi min as-sarai wal mudafa'ati daimati, na kati ya akili ya mwanadamu na nafsi ya mwanadamu kuna magomvi na upinzani wa muda mrefu. Allati la yumkinu an tanfaka fi sa'atin au sa'ati, ambao ugomvi huo hauwezi kuumaliza kwa muda wa saa moja au masaa machache. Nafahamika vizuri eh? Kwa nini? Falaqlu ladaihi ilmu, akili huwa inaimarika kwa elimu. Sio kama naelewa. Wa nafsu ladaiha shahawatun, lakini nafsi ya mwanadamu huwa inaimarika kwa matamanio. Leo mtu akimwona mwenzake anahesabu fedha kama milioni 5, 6, 7, nafsi inatamani na mwili unacheza namna hii, anatamani sio zake, anamwambia dua ambaye ikiwezekana hata azidondoshe ili azipitie yeye. Shida vizuri. Nafsi imeumbwa hivi. Wa nafsu ladaiha shahawatun, nafsi inaimarika kwa matamanio, lakini wal aqlu ladaihi ilmun, akili ya mwanadamu inaimarika kwa kuwa na ilmu. Kitendo cha kutambua tu, kwa mfano kuiba ni haramu, hiyo ni ilmu tayari. Ilmu ni jambo ambalo linakupelekea kutambua kitu chenye madhara na kisicho madhara, hiyo pia ni ilmu.
Vizuri. Kuna watu leo hawana ilmu ya kiibada kwamba nikifanya hivi nitalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana leo mnaona pia hata msikitini hatuwaoni. Elimu hiyo hawana, kwamba mimi nikifanya khairati nitalipwa kheri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu hiyo hana. Ndio maana hatuwaoni msikitini, wamebaki majumbani, kwenye zuna, kwenye karata, kwenye bao, wahaluma jana. Kwa hiyo akili ya mwanadamu huimarika kwa ilmu, yani kutambua baadhi ya mambo, uzuri wake na ubaya wake, uhalali wake na uharamu wake. Hiyo ni ilmu pia. Ndio uzuri, eh? Na ndio maana ukiangalia Nabiullahi Suleimani alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkhiyarisha kati ya ilmu na ufalme. Nzuri. Nabiullahi Suleimani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkhiyarisha ampe nini, achague kimoja, anataka ilmu ama anataka ufalme. Fakhtara al-ilmu. Suleimani akatazama, kwa mimi inawezekana kama mfalme, lakini kama mimi nitakuwa mfalme alafu sina ilmu, nitaongozaje hao? Inawezekana? Maki uongozi unatakiwa uwe na ilmu japo kidogo basi. Lakini Abdullah Suleimani alayhi salatu wasalam, baada ya kukhiarishwa na Mungu achague kati ya vitu viwili, achague ilmu ama achague ufalme, Suleimani akachagua ilmu. Baada ya kuchagua ilmu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa vitu vyote katika uzuri. Kwa hiyo utaona kwamba anasema falaqlu ladaihi ilmun wa nafsu ladaiha shahawatun, akili ya mwanadamu inaimarika kutokamana na ilmu, lakini nafsi ya mwanadamu inaimarika kutokana na matamanio. Kwa leo utaona, leo washangaa mtu aweza akamtamani mke hata rafiki yake, na haoni kama ni vibaya. Yapo hayapo? Ni nafsi ndio inamsukuma. Leo mwanamke mzuri akipita mbele ya mwanadamu hapa, washangaa mwenye ugonjwa huo, yaani anasikia ladha katika moyo wake kana kwamba kishampata mwanamke huyo. Hiyo ni kazi ya nafsi. Kazi ya nini? Na nzuri. Ndugu zangu, saa 2:11 sasa, muda wa adhana, lakini
Sheikh, huyu Balkisi alikuwa ni mfalme wa sehemu gani?
inshallah kwa sababu bado muda sasa tunaendelea, kesho tutaendelea, lakini ni nchi ya saba hii. Siri, makusudio ya aya hii ni nini? Lengo la Mungu kusema hivi ni nini? Walau tukimaliza Ramadhani tukisoma aya 30, basi mtu akipata 10 azishike hizo.
Aya moja tutoe faida yake. Nafikiri usomaji utakuwa wa kishehe zaidi na watu watapata mafanikio zaidi. Tuseme inshallah.
Yangu nilikuwa naulizia kwenye swala.
Kwa hiyo naam,
Kwenye swala. Naam. Kuna sehemu nilikuwa nasoma zile mambo yanayobadilisha swala, yanayobadilisha swala. Kuna jambo lilikuwa limeandikwa kubadilisha lengo au nia. Kubadilisha nia au lengo. Kubadilisha nia au lengo unakuwa umeshabadilisha swala. Sasa liliandikwa tu lakini alikutoa maelezo yoyote. Sasa lilikuwa limenichanganya. Ile ni nini? Kubadilisha, yani kubadilisha nia au lengo unapokuwa ndani ya swala.
Kubadilisha nia ama lengo, kuna vitu vingi. Afanye akafyonya mzima, alifyonza wakati akaikata wakati mfukoni. Huyu katoka kwenye swala hajatoka. Sasa haya mimi nimeona na ni Mwanza hii swala ya magharibi ni swala nimechelewa kidogo. Tunataka mfukoni. Huyu katoka hajatoka huyu? Ametoka. Kwa hiyo ndio maana tunaambizana kwamba tunapoingia msikitini tuzime simu zetu, na usipozima simu salam.
Nilikuwa nauliza nafsi, nizungumzia kuhusu nafsi na ukasema ile aya inasema inna nafsa la amara bisu.
Na
Sasa nilikuwa nauliza swali langu kwamba nafsi na roho ni kitu kimoja au tofauti?
ni vitu viwili tofauti. Na sawa, nafsi ni kitu kingine.
Bado nipo kwenye swala hapo hapo. Kwenye swala hizi za faradhi hizi au swala yoyote, Suratul Fatiha ni lazima, yaani lazima usome Suratul Fatiha, si ndio?
So salatu naam, naam,
Suratul Fatiha lazima tuisome, si ndio? Sasa kwa mfano, kama umechelewa kwenye swala, umekuta labda imamu wapo kwenye kurukuu, si unaruhusiwa, yaani ile rakaa unakuwa umeipata kufikia kwenye rukuu. Sasa vipi wewe utakuwa umeipataje wakati unakuwa bado hujasoma Suratul Fatiha?
asante sana. Anauliza ama sura ukaifika hapo, imamu ukamkuta katika hali hiyo, rakaa hiyo umediriki. Sawa. Ukimkuta imamu karukuu, kama usema kwa Sharif pale amerukuu, hajanyanyuka, yani amerukuu na wewe ukawahi kurukuu na ukatulia naye, basi rakaa hiyo pia umeidiriki. Eleka vizuri eh?
Mimi ukikuta ndo anaondoka, yaani unafika ile umefanya Allahu Akbar, naenda anainuka.
Na hujadiriki hiyo rakaa kwa sababu hujatulia naye. Sawa? Wazee wangu huko pembeni mnasemaje? Hakuna swali? Naam.
Mimi bado nipo kwenye nafsi na akili, Sheikh. Ulisema kwamba kuna ugomvi kati ya nafsi na akili. Sasa ugomvi ni upi? Tusaidie.
Nimezungumza hapa, labda nirudie kidogo kwa sababu tuna dakika kama tatu. Nikasema al-aqlu mizanu thabitun bima ladayhi min iktisabi, akili ni mzani ama ni mizani imara kutokana na yale ambayo yaliyomo ndani yake.